Imejipangaje kushirikiana hasa na sisi wabunge wa viti maalum katika kutoa semina na mikopo hii ya asilimia 10? Swali la pili, kumekuwa na mifuko mingi ya serikali inayotoa mikopo sawasawa na hii ya halmashauri. Je, serikali imejipangaje kulinki mifuko hii ya waziri, mifuko ya waziri mkuu ile 18 na mifuko mingine ili kuwafikia wananchi kiurahisi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge na kwa hakika shukrani na pongezi nyingi zimfikie Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake ya dhati ya kuhakikisha kwamba vikundi hivi vya makundi maalum wanapata mikopo hii, na nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge maelekezo ya serikali yalishatolewa kwa wakurugenzi wote wa halmashauri kuhakikisha wanawashirikisha waheshimiwa wabunge, wabunge wa majimbo, wabunge wa viti maalum, waheshimiwa madiwani wote katika kuhamasisha wananchi kujiunga katika vikundi hivyo na kunufaika na mikopo hiyo. Kwa hiyo swala hili litaendelea kusimamiwa na waheshimiwa wabunge wote, tutashiriki katika kuhamasisha wananchi kunufaika na mikopo ya asilimia 10. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, serikali yetu ni moja na wizara zote tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa uratibu wa mikopo ya asilimia 10 na mikopo inayotolewa na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu unafanyika kwa pamoja kwa kupitia halmashauri zetu, lakini tutahakikisha tunaendelea kushirikiana kama wizara ili mikopo yote hii iwafikie wananchi kama inavyotarajiwa. Asante.
Waheshimiwa wabunge mtakaopata nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza, nenda moja kwa moja kwenye swali. Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa serikali imeongeza umri kutoka kwa vijana wanaokopa mpaka miaka 45, je, hamuoni ni wakati sahihi sasa kundi la wanaume wote na wenyewe kunufaika na mikopo hii?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante sana Mheshimiwa Spika, lengo la mikopo hii ni kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, na kwa kuwa tumeongeza umri wa vijana kutoka miaka 35 mpaka 45, tunaamini vijana wengi wamekuwa covered na eneo hili la mikopo. Asante.
Mheshimiwa Aida Khenani, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kuwa kabla simamisha hii fedha kutolewa hii mikopo, ikisharuhusiwa mtatoa fedha yote kwa pamoja au mtaanza na wale ambao walikuwa wameshaanza kuomba mikopo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, makundi yote ambayo yalishawasilisha maombi kwa ajili ya mikopo hii yaliendelea kufanyiwa tathmini na kuwekwa kwenye orodha ya kupata mikopo. Kwa hiyo mara tutakapoanza kutoa mikopo hii tutakonsida vikundi vile vyoomba mwanzo kwanza kama kipaumbele na vikundi ambavyo vimeomba baadaye vitapata mikopo hiyo pia. Asante.
Mheshimiwa Michael Constantino Mwakamo, mbunge wa Kibaha Vijijini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Michael Mwakamo anauliza, je, nini mpango wa serikali kujenga madampo Kibaha Vijijini, kwani kuna viwanda vingi vya uzalishaji wa taka?